Habari za hapa?
Nzuri. Di, bila shaka.
Ya, ndio mimi. Vipi hapa? Kulikoni?
Ni story ndefu. Ila kiufupi alijaribu kujizuru sababu ya Joy.
Anko.
Hili swala inabidi tuliangalie kwa makini. Ikiwezekana tuwakutanishe pamoja ili wamalize tofauti zao.
Bro, naomba ile swali tumwachie mwenyewe Joy, maana ameshaolewa kwa sasa hivi.
Mbona hizi habari mpya kwangu? Leo hujanieleza kama Joy ana mume.
Ni kweli anko. Lakini si hataki kukubaliana na ukweli.
Huu mtihani sasa. Tunafanyaje?
Kusema ukweli, hapo mimi sina majibu. Hili swali tumfikishie mhusika mwenyewe.
Hili swala inabidi tuliangalie kwa makini sana.
Unaumwa baby. Hali ikizidi kuwa hivi nitaomba twende hospitali tafadhali.
Sawa. No problem.
Sio unakubali tu alafu baadaye unakataa. Kesi hii nitampa D.
Mambo yetu sio lazima afike kwa familia.
Kuna wakati nakuwa sikuelewi ujue. Kwa hiyo inapobidi utanisamehe tu.
Sijui unaendeleaje mpenzi wangu. Simu hupatikani. Napataje upenyo wa kuja kukuangalia?
Nipe nguvu Mungu wangu, bila uwepo wako siwezi. Mbona umenipa mtihani mzito? Naomba nipe na ujasiri, naomba unipe na subira yenye heri.
Namuonea huruma, anapitia wakati mgumu sana.
Hiki ndio mlichokipanda. Yaani mmekuwa binafsi sana.
Kaka yako mdogo wangu, tamaa yake hiyo.
Na wewe pia bro umechangia. Yaani kiukweli inabidi mtubu katika hili.
Sina la kusema kiukweli. Dhambi inanitafuna.
Ila ndio yashatokea. Kikubwa tumwangalie Stella, maana kiatu chake.
Hapo umeongea mdogo wangu, maana sio kulumbana tu.
Yaani tatizo bebi wangu wewe mbishi jamani. Acha tu.
Nimetumia dawa, nitakuwa sawa.
Sawa. Ni mwili wako baby, mimi sina shaka yoyote.
Nyumba ipo kimya sana hii. Kuna dalili ya watu kweli humu?
Unafikiria nini baby?
Hamna. Hamna kitu, nilikuwa nakufikiria wewe tu mke wangu.
Ashi, una fiksi? Haya, basi pumzika kwanza. Si unajua unatakiwa upate muda mrefu wa kupumzika eh?
Usijali. Nimefika home, nitakaa sawa tu.
Haya, poa. Acha nikuandalie juisi na matunda basi. Maana naona nyumba ipo kimya sana.
Hii hali inaogopesha mjomba, napata wasiwasi sasa.
Paula, acha uoga. Mimi ni doctor by profession na nimemwangalia, nimeona yuko sawa. Kama kungekuwa na shida yoyote basi ningewaeleza.
Hii ni shida pia, toka jana hajaamka. Mama lazima ajue.
Acha kumpa pressure dadangu.
Anko, usichukulie vitu kiwepesi lakini.
Okay, hebu nenda duka la madawa kaniletee vitu nilivyokuagiza kwanza. Leo inabidi tupambane stay amke. Tofauti na hapo itakuletea matatizo.
Yaani bora hata Sele umekuja. Mna balaa nyinyi.
Usiniambie amekufikia.
Dunia ndogo hii. Iko hapa ganjani kwangu. Sema siku Madam Joy ajue.
Yaani hapa ndo nawaza mwenzako. Yaani Ashi kutaka shortcut tu.
Ukute wewe ndio umemshauri, maana marafiki nyie.
Ni kwa akili yake mwenyewe. Sitaki gunia la dhambi mimi.
Mimi nimeongea tu, ukweli unao mwenyewe moyoni mwako.
Ndio hivyo, nawe usiropoke, maana nitakuwa namchoma rafiki yangu, bado namtegemea.
Sema nimekumisi, bora hata umejileta. Na leo hawapo tena.
Fauna.
Choma ndani basi au hutaki?
Kulikoni mjukuu wangu? Yaani hapa mimi nimekaa na roho juu juu.
Acha tu bibi, ya huko ni kama sinema.
Kwa nini? Ina maana yale aliyosema yule kijana yana ukweli wowote?
Ndiyo bibi, Steve yupo katika koma. Kuna mambo yametokea hapa, lakini haya yote ni kwa sababu ya mapenzi yake kwa mjukuu wako Joy.
Sasa jamani, mtu anataka kujiua kwa sababu ya mapenzi. Kwema huku kweli?
Hakuna umuhimu wake mpaka aliposikia na mtu. Lakini pia Ash na Steve ni marafiki, walishawahi kuishi nyumba moja.
Unasema?
Unajua leo akili zako unazijua mwenyewe. Ona mwenzako hali yake.
Hebu acha kunilaumu basi. Unajua nisingefanya haya yote leo Steve angeozea jela.
Ni heri angeuzia jela, lakini uhai wake anao. Ona hali yake. Akifa sitokuelewa wallahi.
Punguza ukali wa maneno. Nimemwambia atakaa sawa. Mimi si ndo daktari?
Hii hali inaniogopesha anko. Rio kwa nini hakuweka kipimo cha wastani?
Hutakiwi kumlaumu. Lengo lake halikuwa baya. Lengo ilikuwa ni kumsaidia. Sawa?
Ngoja aamke. La sivyo.
Jaribu kuwa na shukrani basi.
Lakini katika chunguza yangu, Joy ndo alimtaka Ash. Ingawa Steve anamshutumu Ash kwamba ndo amemuibia eti.
Vijana wa siku hizi hamna stara sana. Enzi zetu sisi haya mambo hayakuwepo kabisa.
Sikia bibi, ongea na Joy, ajue anamalizaje haya. Maana kuna hatari huko mbele.
Wa kuongea na Joy ni wewe. Kaa na dada yako muongee. Mambo mengine ni aibu sana.
Ni aibu kweli. Kilichoniogopesha nimeona mpaka bastola bibi.
Bastola? Basi huyu kijana ni jambazi.
Mimi naye hatujui bibi yangu.
Sikiliza. Tutakuja uliwa wote humu ndani. Mwambie Joy aachane na huyu kijana haraka sana. Vinginevyo akatoe ripoti polisi.
Hebu naomba nipisheni kwanza. Unajisikiaje?
Kichwa kinaniuma sana.
Pumzika, utakaa sawa.
Naomba nisaidie maji.
Okay, sawa, pumzika. Maji nakuletea.
Huyu angemuua mwenzake leo. Dawa nyingi sana kamwekea. Itabidi ni muoji kapata wapi.
Baby, ni saa 4 za usiku saa hizi. Stella na wengine wote siwaoni humu ndani.
Hapo sasa sijui mke wangu.
Yaani unajibu kiurahisi tu baby. Unajua sio kawaida.
Ndio sijui sasa mke wangu. Sina majibu hivi.
Shauri zako. Ndugu zako akipata matatizo mimi usinishirikishe. Maana mwenzangu hata hujali yani.
Baby, mimi sitaki kelele. Akili yangu inaanza kulala tu sasa hivi hapa.
Ulale saa hizi na ndugu zako hujui wako wapi? Uko serious kweli wewe?
Habari. Salama, karibu.
Asante.
Naweza kukusaidia please?
Naitwa Stella na appointment na Boss D.
Oh. Bosi bado hajafika. Unaweza kumsubiri.
Sawa, lakini si hakawii sana.
Mida yake hii.
Sawa, asante.
Naweza kukusikiliza, nikuletee nini? Maji, juisi au kahawa?
Kahawa mpendwa.
Na karibu.
Setebe, hapa ni kwa watu. Unaamka saa 1, unafanya usafi, kisha unarudi kulala.
Nimekuelewa bro. Shemu yuko wapi? Maana sijamuona.
Stella hayupo sawa. Ameamka asubuhi asubuhi hapa ameenda kutafuta kazi.
Kutafuta kazi? Ningemshauri apumzike tu.
Ameniaga juu juu kama ana hasira bado.
Mimi nisingemruhusu kiukweli.
Mmezoeana nyinyi Waarabu wa Pemba.
Napata wasiwasi kiukweli. Ila ngoja tuone.
Muda umesogea. Atafika kweli leo?
Kama nilivyokuambia ndo mida yake. Sijui umpigie simu labda.
Simu yangu haina vocha na imezimika chaji. Hem, jaribu kumpigia wewe niongee naye.
Taratibu zangu haziniruhusu hivyo mpenzi. Si unajua?
Ya, naelewa, usijali.
Kwani una shida gani na bosi?
Jana alinipigia simu aliniambia leo tuonane.
Oh, basi endelea kumsubiri, nadhani yuko njiani.
Sawa, hakuna shida.
Sasa bosi J kamuita nini huyu dada? Sitaki msaidizi hapa kabisa.
Nakumbuka ndio mtu wa mwisho kuongea na wewe.
Ni kweli Steve. Lakini pumzika, utakuwa sawa, tutaongea.
Kuna namna watu wamenifanyia wewe.
Siwezi kukudhuru, unajua hilo.
Najua hawezi kunidhuru, lakini ipo namna.
Steve, pumzika, sawa? Hutaki kuongea ujue.
Mjomba alikataa tusimpe maji.
Ameniruhusu sasa hivi nimpe.
Pole sana mdogo wangu, utakuwa sawa.
Yaani mnatakiwa kunishukuru, sio kuniangalia hivyo. Next time nitakuja kupambana na hali zenu.
Sawa. Basi sawa, chochote kitakachojiri nitaendelea kukufahamisha. Haya, nashukuru sana.
Anko, Paula anikatisha tamaa. Ajui nimepambana vipi na Steve.
Paula mjomba, hebu naomba uwe mwelewa. Wa kumlinda Leo ni mimi na wewe. Amemsaidia sana mdogo wako.
Anko, kwa nini amwekee madawa vile? Alitaka kumuua au?
Ndio maana nimekuambia kuwa mwelewa Paula. Unajua kosa la kukutwa na silaha wewe? Au unataka niwapigie simu polisi waje wamkamate Leo atumikie adhabu yake na Steve atumikie adhabu yake?
Sawa anko, nimeelewa. Nitakaa kimya, hata mama sitomwambia.
Kwa hiyo maana ulipanga kumwambia mama?
Anko, naweza kuondoka?
Subiri kwanza mjomba.